Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Eunice Buhanga na kwa neema ya Mungu mimi ni kiongozi wa watoto wa Sunday School. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tutakuja mbele zako sana majira ya Jehova. Mungu, naomba ukaze kutusaidia hata ninapoenda kusoma neno hili Jehova. Mungu, naomba ukaze kunitumia kama chombo cha kueneza neno lako Jehova. Mungu, naomba ukaze kunitumia Roho Mtakatifu awe pamoja nami. Amen. Neno letu la leo linatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Nitaanza kusoma. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Kwa hivyo neno hili linatufundisha kwamba maandiko yote yenye pumzi ya Mungu yanafaa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. Kwa hivyo kuwaonya watu inafaa tuzifuate na tuziheshimu amri 10 za Mungu. Na tusipofanya hivyo kuna adhabu mbele yetu. La pili, tunafaa kuwaheshimu wazazi wetu. Tukisoma Waefeso mlango wa 6 mlango wa kwanza hadi wa 4, tunaambiwa tuwaheshimu, na tukiwaheshimu kuna tuzo mbele yetu. Kwa hivyo tusipowatii kuna adhabu mbele, ndipo tunaonywa, tunatahadharishwa na adhabu hiyo. Ya pili, kuwaongoza. Tukisoma Biblia, hata Roho wa Mungu atakuwa pamoja nasi, na akiwa pamoja nasi atatuongoza kwa masomo yetu na hata popote tuendapo na popote tuingiapo. Na la tatu, kuadhibisha katika haki. Tukisoma Luka mlango wa 16 mstari wa 19 hadi wa 31, tunaona hadithi ya Lazaro na tajiri. Sasa hapo kwa Lazaro alikuwa ni mtu maskini na tajiri alikuwa ni mtu mwenye fedha na alikuwa akivaa vitu vya dhahabu. Na huyo Lazaro alikuwa na vidonda mwilini mwake na alikuwa hapati chakula, kwa hivyo alikuwa akitamani hata mabaki. Kwa hivyo tuna huyo tajiri siku yake ikafika, alikufa akaenda mbinguni, akaenda akakufa, akazikwa. Naye Lazaro akakufa akapelekwa mbinguni. Sasa huyo tajiri alimwona Lazaro, alikuwa akitaka apatiwe hata angalau maji kidogo. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni adhabu, na hiyo adhabu ilikuwa ni ya haki. Kwa hivyo hii inatufundisha tuwafanyie wenzetu vyema, hatujui kesho yetu. Mtu mkamilifu ni yule tunaambiwa, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Kwa hivyo mtu mkamilifu ni yule anakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, na akikanywa kitu anakubali kukanywa. Kwa hivyo la kwanza, anayewatii wazazi wake. Watu wote wakubwa kwa wadogo tunafaa tuheshimu wazazi wetu, manake wao ndio waliotufanya hadi tuko hapa sasa. Kwa hivyo tunafaa tuheshimu. Ya pili, kuyafuata maagizo matakatifu ya Mungu. Kwa hivyo tunafaa tuyaheshimu maagizo matakatifu ya Mungu na amri zake. Hapo ndipo tutaweza kuona ufalme wa mbinguni. Kuyafuata maagizo ya Mungu kama tunavyofundishwa na wachungaji na wazazi wetu, hapo.
Tukiyatii mafundisho ya wachungaji na wazazi wetu, tunaenda katika njia nzuri, lakini kama hatukubali kufundishwa, tunaenda katika njia mbaya, na hapo tutakuwa watoto wa kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hivyo tunafaa kuyafuata maagizo kama tunavyofundishwa. Ya pili, kwa vile leo ni ibada ya watoto, tunaweza tukaangalia Methali mlango wa 22 kifungu cha 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hivyo tunafaa tuwafundishe watoto, mnafaa mwafundishe watoto tabia nzuri hata watakapokuwa wazee, hawataisahau njia hiyo. Na pia kama wazazi mnafaa muwe mfano mwema kwa watoto wenu, nao pia hawataisahau. Kwa hivyo neno letu la leo limeishia hapo, na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Mungu, naomba likaweze kuenea na watu wako waweze kulitumia kama mfano kwa maisha ya Jehova. Mungu, nakushukuru na tunalitukuza jina lako. Kwa hayo machache naomba na hata kuamini. Amen.